And the rains are still with us. So we want to encourage them to grow those crops and to also not forget planting coconut and cashew nut, especially during the October rains, because we are told we are going to have some El Nino. Our tree crops have really been affected in the last 3 years by drought, and we have lost a lot of coconut trees. So we want to encourage our farmers. This is the time to plant a lot of the coconut, because if we don't do that, we shall be overtaken by Tharaka Nithi, and coconuts will come to be sold to us the way muguka is sold, and it will be expensive.
Haya ni maonyesho ya wakulima. Tumeleta wakulima wamekuja kutoka sehemu zote za area hii ya Pwani wapate kupata masomo ili wajue ni mazao yapi wanatakikana wapande, jinsi watakavyoyapanda na kuvuna, na baada ya mavuno pia. Na pia tumewaleta wanunuzi ambao wameweza kukutana na hawa wakulima, wamejadiliana, wamesikizana bei, wamesaini mikataba ili kwamba mkulima atakapovuna yale mavuno yake asikose soko. Na hiyo ndio jambo la muhimu tunalofanya kama EAGC, kuhakikisha kwamba mazao yanapata soko na mkulima anapata tija kwa kupata malipo mazuri kwa mazao yake. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali na wadau wote ambao tumeshirikiana kwenye haya maonyesho ambayo ni ya kufana sana. Asanteni sana na mwakani tutakuweni pamoja. Asante sana.
Na tumejifunza mambo mengi. Na hapa nikiona katika mambo yote hayo ni kwamba kilimo ni biashara, si tu kilimo tu. Hapa nimeona nyuso za kina mama groups nyingi na wale individuals entities ambazo wamenufaika ni kwa ajili ya masomo ambayo wamepata, na hata vile mlivyotangulizwa kusikia kwa wale waliozungumza mbele yangu ni kwamba tunapeana kipaumbele mambo ya nafaka ili tuhakikishe katika mvua hii tumepata tuweze kupata mazao kwa wingi, ambayo hilo ni jambo ambalo sisi kama county government ya Kilifi tunaipa kipaumbele, tuhakikishe kwamba wakulima wetu na wakulima wote wa pwani wameweza kunufaika na wamepata mazao na watapata hata kuuza ili wahakikishe ya kwamba wataweza kukimu familia zao. Tumefanya mikakati ya water harvesting ili tuhakikishe katika ule ukulima ambao wameenda kufanya waweze kufanya kama kina mama tumeambia mambo ya garden farming, na pia ukulima ule ambao ile climate ya pale itakwenda kusaidia, ambao sasa tumepatia sana muhogo, maana tumeona ni zao ambalo linakimu both weathers, yani si kama mahindi. Wajua mahindi ataka continuity ya mvua. Kwa hivyo sorghum na muhogo ni kitu ambacho tumewagogotea kwamba waiembrace. Yes, mahali kule.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kituku from Kwale County. Na pia tunashukuru sana kwa sababu ya rais wetu wa Kenya kutuhimiza kurudi mashambani na kulima. Mimi niliishi mjini sana, lakini amenimotivate kurudi shambani. Na kupitia kwa MESPT hivi tunavyoongea, nimelima over 18 acres za mahindi ambao sijawahi lima tena in my life. He has made me to be a farmer.
Kwa majina naitwa Janet Kadzo kutoka Tana River. Tulikuwa na changamoto nyingi hazijaisha, lakini mahali kwenye tulikuwa, maana tulikuwa tunasumbua ukulima unatusumbua kuna kuhusu maji, kwa sababu Tana River si rahisi kunyesha mvua. Na sana sana tulikuwa tukitaka kulima tunalima kupitia mto. Sasa ni mvua inyeshe ndo mto ufurike ndo tupate kulima, lakini sasa mvua haijanyesha. Sasa hii tuna karibu kipindi cha miaka 5 hakujanyesha. Sasa Groots walipokuja kutuona tunahangaika mahali ya kulima, wakatuchimbia visima. Ambao saa hii tunalima kupitia hivyo visima na tunalima pojo.
La kusema ni kusema ya kwamba hili shirika limetutoa mbali sana, kwa sababu tulikuwa tunalima kilimo tu tulime tu, lakini sasa wametufundisha jinsi ya kupanda, kama ni mahindi, kama ni pojo, kama ni kunde. Kwa hivyo na tulipofuata yale mafundisho tunaona kwamba tumefanikiwa. Hata saa hii kulingana na ile mvua imenyesha mahali pale, tunaona ya kwamba upande wa mahindi tunaweza pata kama tani 300 saa hii. Kwa hivyo tumeshukuru sana, na ningeomba ya kwamba hii shirika liendelee kutufundisha ndipo tuendelee kuwa na manufaa zaidi ya wakulima katika sehemu ile. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana.
Hamjambo, hamjambo tena.
Tumeona mambo ya kuandika kwa haraka zile grafted mihogo na nyingi nyinginezo. Nimeona ndizi ambazo ziko.
So karibu